Yes, saluti kwako unayeendelea kuifuatilia SD Recap Movie. Leo kama kawaida nimekuletea movie hii hapa inaitwa She Was Rejected For Marrying A Poor Man. Movie inaanza kumuonyesha mshikaji fulani hivi akiwa anarumbana na baba mwenye nyumba wake. Na huyu mshikaji anaitwa Victor. Huyu baba mwenye nyumba alikuja pale nyumbani kwake kutoa kila kitu ambacho kilikuwa ndani kwake, na alichokuwa analalamika ni kwamba huyu Victor ni kwa muda mrefu sana hajampa pesa yake ya nyumba, yani I mean kodi. So baba mwenye nyumba siku akaamua kuja na watu na kumtolea kila kitu nje. Victor alikuwa ni amechanganikiwa na alikuwa anamuomba sana baba mwenye nyumba ampe muda, lakini ilikuwa is too late sababu baba mwenye nyumba alivumilia sana na akawa amechoka kupewa kalenda kila siku au kupewa ahadi kila siku. Lakini pindi wanazozana akawa ametokea mshikaji fulani hivi na kujifanya kama anataka kumsaidia huyu Victor, lakini baadaye alipotoka nje akampigia simu mtu fulani hivi, na huyo mtu ni alikuwa anamdai Victor. Baada ya kumpigia yule mtu, baba mwenye nyumba yake akawa amechukua funguo na kuondoka. Ina maana kila kitu cha Victor kilikuwa kipo nje. Yule mshikaji akawa amekuja pale na kuanza kumdai Victor vitu vyake. Basi tunamuona mshikaji mwingine akawa ametia timu pale na moja kwa moja akadirect kwa Victor na akamwambia Victor kwamba anahitaji pesa yake, na asipompatia pesa yake basi atabeba TV pamoja na generator ambao vilikuwa pale nje. Victor akawa anajitahidi kumuomba kwamba anaona hali anayopitia kwa sasa amvumilie, lakini yule mshikaji hakukubali bwana. Akawa amebeba TV pamoja na generator akawa amesepa navyo. Punde si punde akawa ametokea bibie fulani hivi, naye alikuwa anamdai Victor pesa zake nyingi tu, na alipofika pale Victor alianza kumletea story. Mwisho wa siku yule bidada hakutaka kuelewa chochote, naye akawa amebeba friji na kuondoka nalo. Kwa hiyo ile siku ilikuwa mbaya sana kwa Victor kwa sababu baba mwenye nyumba yake alikuja na kumtolea kila kitu nje, na bado wale watu ambao walikuwa wanamdai walikuja kuchukua vitu vyake baadhi vya ndani. Kwa hiyo ile siku ilikuwa ni mbaya sana kwa Victor. Baadaye Victor ikabidi ampigie mtu, na hatujajua huyo mtu ni nani, ila aliongea naye na akamwambia kwamba anahitaji kukutana naye kwa ajili ya mazungumzo. Baada ya kutoka pale nyumbani kwake ambapo amefukuzwa, tunaona akawa ameenda kukutana na mpenzi wake. Huyu bibi anaitwa Vivian, ni mpenzi wa Victor, na Victor akawa anamuelezea situation nzima iliyotokea hiyo siku. Lakini Vivian ni alikuwa mwanadada ambaye anampenda sana Victor na kuanza kumtia moyo na kumwambia kwamba kama hauna sehemu nyingine ya kukaa basi it's better ukaja kwangu tukaishi pamoja mpaka pale mipango yako itakapokaa sawa. Victor alikuwa surprised sana kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakahandle mambo ya wanaume zao. So Victor akawa amefurahi sana na akawa amemshukuru sana mpenzi wake Vivian. Baada ya Vivian kutoka pale kwenye biashara yake, akawa ameenda na Victor nyumbani. Alipofika akamkaribisha na kumpatia kiasi cha pesa, na inabidi aende kuangalia chochote kitu ili aweze kupata nao. Vivian akawa ametoka pale amebeba mfuko na kuelekea sokoni. Sasa maisha kati ya Vivian na Victor ya kuishi pamoja yakawa ameanza, lakini Victor akawa hana raha bwana. Yaani ni mtu ambaye anawaza hatima ya maisha yake itakuwaje, kwa sababu hata kazi hana na pesa vile vile hana, still bado anaishi kwa mwanamke. Lakini Vivian alikuwa ni mwanadada ambaye anamtia moyo sana mpenzi wake na kumwambia asijali, ipo siku kila kitu kitakaa sawa, so asiwaze sana kuhusu maisha yake. Huyu Vivian alikuwa ni mjasiriamali na alikuwa anafanya biashara ndogo tu ya kuuza samaki. Biashara ile ndio ambayo ilikuwa inamuingizia kipato yeye mpaka anaweza kulipa kodi na kufanya mambo yake mengine. Kwa hiyo Vivian alikuwa ni mwanadada mchapakazi na mwenye upendo sana. Siku zikawa zinazidi kwenda, Vivian akawa anaamka zake asubuhi, anajiandaa kwa ajili ya kwenda kushughulika. Kabla hajatoka pale anaacha kiasi cha pesa kidogo, anamwacha mpenzi wake yupo katika hali nzuri, then yeye anaondoka. Sasa Vivian alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake alikuwa anaitwa Wumi, na huyu Wumi alikuwa ni best friend sana wa Vivian, na in short hata katika matatizo madogo madogo ambayo Vivian alikuwa anapitia, Wumi ndo alikuwa mstari wa mbele sana kushikana bega kwa bega pamoja na rafiki yake Vivian. Siku moja Vivian akiwa amerudi nyumbani akamkuta Victor bado yupo still na mawazo mengi sana, na alipojitahidi kumhoji na kumuuliza ni nini shida, Victor alimwambia kwamba bado anafikiria nini hatima ya maisha yake, na vile vile hata mama yake ni mgonjwa sana na zinahitajika pesa nyingi sana ili aweze kutibiwa. Vivian alipojaribu kumpeleleza na kumwambia ni shilingi ngapi, Victor akawa amemtajia kiasi na kumwambia ni kiasi fulani ambacho kinahitajika ili mama yangu aweze kupona. Sasa Vivian alishtuka sana kwa sababu kile kiasi kilikuwa kikubwa na hakuweza kukisatisfy yeye mwenyewe. Ila mwisho wa siku Vivian akawa amemkubalia na kumwambia basi mimi nitatafuta pesa ili niweze kukupatia ili mama aweze kwenda hospitalini. Victor alishangaa sana na Kuahidi kumshukuru sana Vivian endapo akitimiza hilo jambo. Basi sikio Vivian akiwa ameenda kwa rafiki yake Umi, alivyokuwa anatoka na kusindikizwa, akawa amemdokezea hili jambo rafiki yake Umi, na Umi akawa amemwahidi kwamba atampatia hicho kiasi cha pesa chote ili aweze kukamilisha tatizo lake. Baada ya Vivian kuongea na Umi, Vivian akawa ameondoka na kushika njia kwenda nyumbani. Siku iliyofuata Vivian akiwa amerudi nyumbani, akawa amemletea vizawadi fulani hivi mpenzi wake Victor, yani amemletea nguo, mashati fulani hivi so high quality. Na baada ya kumpatia zile zawadi akiwa na testi testi, akawa amempatia na kiasi cha pesa na kumwambia kwamba hichi kiasi cha pesa akitumie ili aweze kumpeleka mama hospitali na kumtibu. Victor alifurahi sana na alimshukuru sana Vivian kwa ule moyo ambao anaendelea kuonyesha kwake. Siku inayofuata Vivian akiwa ametoka kwenye shughuli zake anarudi nyumbani. Alipofika tu nyumbani akafungua mlango, lakini baada ya kuingia ndani akawa amekuta nyumba ipo kimya sana. Yaani hakumkuta Victor nyumbani. Basi akajua labda ametoka tu mara moja, labda kwenda kutafuta chakula, lakini kila alivyojaribu kumpigia simu, simu yake ilikuwa haipatikani. Ikabidi atoke aende mtaani kumwangalia, lakini still bado alimkosa. Mpaka ikafikia usiku Victor hakuonekana, kaenda wapi? Sasa Vivian ikawa imemtia wasiwasi sana na kujiuliza Victor ameenda wapi na atakuwa na hali gani kwa wakati huo, ni mzima au hayuko hai tena? Kwa alikuwa na wasiwasi sana. Wiki moja ikapita, Vivian akawa ameenda kwa rafiki yake Umi, na Umi akawa anamtia moyo na kumwambia kwamba asijali, Victor atarudi na maisha yao yataendelea kama kawaida. Lakini siku zilizidi kwenda mpaka miezi miwili ilipopita. Siku moja Vivian akiwa kwenye biashara yake akawa amekuja Umi, na alipofika pale Umi akamuuliza shida nini, mbona uko hivyo? Umi akamjibu kwamba nimemuona mpenzi wako Victor. I say Vivian alifurahi sana na kumwambia kwamba inabidi ampeleke haraka sana, mpaka ikapelekea mpaka kuacha biashara yake. Akawa amepaki zile samaki zake pale kwenye beseni na kumwambia waelekee alipomuona Victor. Lakini Umi alikuwa na sura ya huzuni sana, ila mwisho wa siku ikabidi tu ampeleke Vivian ili moyo wake upate kutulia. I say cha kushangaza bwana, Victor akawa amepata girlfriend mwingine na akawa anaishi sehemu fulani hivi so amazing sana, ni sehemu nzuri yenye hadhi na vitu vizuri. Kwa baada ya Vivian na Umi kufika pale, walipoingia ndani, I say Vivian hakuamini kile ambacho anakutana nacho. Yaani alimkuta Victor yupo na mwanamke mwingine, na alipojitahidi kutaka kumhoji why amemfanyia hivi, Victor alimfukuza kama hamjui Vivian. Vivian alilia sana kwa kile kitendo ambacho Victor amemfanyia, lakini ndio hivyo, hakuna jinsi, ikabidi akubaliane na matokeo. Sasa Umi ikabidi atake part ya kumfariji sana Vivian mpaka mwisho wa siku Umi akamuomba Vivian inabidi wahame lile eneo na kwenda kuishi mjini ili waweze kuanza maisha yao mapya na Vivian aweze kuishi maisha yake mapya. Lakini Vivian mara ya kwanza alikuwa mgumu sana, ila baadaye alimkubalia rafiki yake kwa sababu alikuwa hana mtu mwingine wa kumpa faraja pale sehemu ambapo alikuwa anaishi. Basi Umi pamoja na Vivian wakawa wameondoka zao na kwenda kuishi mjini. Maisha yao yakawa yameanza. Umi akawa anazidi kumtia moyo Vivian na kumwambia kwamba atamtafutia shughuli pale ya kufanya na atakaa pale nyumbani kwake wote kwa pamoja na asijali, kila kitu kitaenda sawa. Vivian alimshukuru sana Umi na kumwambia kwamba Mungu atakuja kumbariki kwa kile kitu ambacho amekifanya mbele yake. Basi maisha ya Umi na Vivian yakawa yameanzia hapo bwana. Tunarudi kwa upande wa Victor pamoja na huyu mwanamke wake mpya. Victor akawa ametafutiwa kazi na huyu mwanamke wake na nini, alikuwa amepata kazi ya ukandarasi wa majengo na ilikuwa ni kazi ambayo ina pesa sana. Hata siku moja alipokuwa kazini akawa anabishana na mwenzie ambaye alitakiwa apewe kazi yeye, lakini hiyo kazi ikawa imeenda kwake. So wakawa wamebishana bishana na kutoleana maneno fulani hivi ambayo sio mazuri, ila mwisho wa siku Victor akawa amemuescape na kuondoka. So Victor akawa amepata kazi tena ni nzuri na akawa anaishi sehemu nzuri pamoja na huyo mwanamke wake mpya. Tunarudi kwa upande wa Umi na Vivian. Siku hiyo Umi akawa ameamka asubuhi na kumuhimiza Vivian waweze kuondoka haraka haraka. Basi Umi pamoja na Vivian wakawasha ndinga pale na Vivian ikabidi ampeleke Umi ofisini kwake. Na alipofika ofisini kwake wakawa wameingia ndani, akamshusha Umi, na Vivian alipokuwa anageuza gari na kuondoka, ametoka tu nje ya geti, akawa ameangalia pembeni yake, Umi akawa amesahau file ambalo lilitakiwa aende nalo ofisini. Basi ikabidi Vivian apark sehemu gari na kwenda kumpelekea lile faili Umi. Lakini alipofika mule, alipoingia mule ndani, akawa amekutana Na kijana fulani hivi alikuwa anaongea na simu, na huyu kijana anaitwa Desmond. Basi Vivian akawa amesalimiana pale na Desmond. Baada ya hapo akawa amekuja Wumi na kuchukua lile file, na Wumi akamwambia ulikuwa unaongea nini na bosi wangu? Kumbe huyu Desmond ndiye bosi wa Wumi. Vivian akamwambia hapana, ni tumesalimiana basi. Kwa hiyo Wumi pamoja na Vivian wakawa wameagana pale na kuondoka. Lakini baada ya Desmond kumuona Vivian, alionekana ni mtu ambaye alivutiwa sana na Vivian na alitokea kumpenda sana Vivian. Akawa anamtuma kila siku mfanyakazi wake Wumi kumpelekea ujumbe kwamba anamhitaji kwenye maisha yake na ametokea kumpenda sana. Lakini Vivian ni alikuwa muoga kwa sababu ya kitu kilichomtokea kwa Victor. Lakini mwisho wa siku huyu Wumi rafiki yake akawa anaendelea kumshawishi na kumwambia kwamba Desmond ni mtu tofauti, si kama Victor the way alivyo. Basi Vivian akawa amemkubalia Desmond na wakawa wameanza mahusiano rasmi. Sio ya furaha sana kwa sababu huyu mwanamke ni alikuwa kama anamtumikisha, yani mara amwambia ampikie, si unajua tena mwanamke akiwa anakuhudumia kila kitu lazima dharau ziwe nyingi sana. Akawa anamwambia kwamba nimekutafutia kazi hapa, ulipi kodi, nimekupatia gari, fanya kile ambacho mimi ninakihitaji. Kwa hiyo in short, huyu Victor ni akawa kama kijakazi kwa huyo mwanamke wake ambaye alikuwa anaishi naye. Siku moja Victor akiwa anatoka zake kazini, ameingia ndani na alipofika pale ndani akawa amekuta mabegi yake hapo nje. Alipojaribu kumuuliza mlinzi, mlinzi akamjibu kwamba hayo mabegi ameyatoa madam na ameinsisitiza kwamba utakapofika unikabidhi funguo ya gari na uondoke. Ni jambo ambalo Victor kulitegemea na hakuwa tayari kwa wakati ule kwa maamuzi yale ambayo yule mwanamke wake ameyachukua. Lakini mwisho siku ilibidi aondoke bana. Kwa hiyo akawa amenyang'anywa gari nyumbani pale, amefukuzwa, na alipojaribu kwenda eneo lake la kazi alimkuta mtu mwingine, yani yule mshikaji wake ambaye alikuwa anazozana ile siku, akawa amemkuta pale na kumkejeli sana, kumtolea maneno ya kejeli sana. Victor akawa amekasirika na ikabidi amtafute rafiki yake ili waweze kuyajenga zaidi. Victor akawa amekutana na rafiki yake, huyo mshikaji anaitwa Kenny. Kenny akawa anamwambia kwamba basi asijali, kuna ofisi ambayo anaweza akamtafutia kazi na akafanya kazi kwa amani kabisa. Kwa hiyo Victor akawa ameendelea kumshukuru rafiki yake Kenny na kumwambia kwamba anamshukuru sana, hakutegemea kama katika kwenye matatizo haya yeye rafiki yake angemshika mkono bega kwa bega. Sasa movie inavyoendelea tunaonyeshwa huyu bwana Victor akawa amepata kazi na akawa ameingia bosi wake pale ofisini kwake, na mtu aliyeingia alikuwa ni Desmond bwana. Wakasalimiana pale, lakini ghafla akawa ametokea bibie Vivian, na Victor alipomwona Vivian alishtuka sana kumuona pale, na alikuwa ni mwanadada ambaye amependeza sana, wa high classic, ni mtu fulani yani amevaa nguo za gharama, nywele ya gharama. Basi mwisho wa siku Desmond akamwambia Vivian kwamba huyu ndiye mfanyakazi mpya, unaweza kaongea naye na baada ya hapo utarudi ofisini kwangu huku. Vivian akawa anaongea na Victor, lakini Victor akawa ni mtu ambaye anaona aibu sana, wala alikuwa hana ule ujasiri ambao alikuwa nao mara kwanza kipindi yupo na Desmond. Lakini mwisho wa siku Vivian alimtia moyo na kumwambia kwamba inabidi tu pale afanye kazi, yale yaliyopita yote yeye ameyasahau na sasa hivi ana mchumba wake ambaye ni huyo bosi wao ambaye ni Desmond. Kwa hiyo akamwambia kwamba asiwe na wasiwasi, yeye afanye kazi kwa amani na yeye ndo atakuwa bosi wake wa kumlipa mshahara wake. I say Victor hakukubali kile kitu na kumwambia kwamba yeye hataweza kufanya kazi pale na anaondoka. Vivian alijitahidi kumuita Victor, lakini mwisho wa siku Victor akawa amekataa ile nafasi ya kazi kabisa. Mzigo unavyoishia, Desmond pamoja na Vivian wako sehemu fulani hivi, sehemu tulivu sana, na wanaambiana maneno fulani hivi matamu sana. Yaani Desmond anamwambia Vivian ni mwanamke ambaye ametokea kumpenda sana na ana malengo naye makubwa sana. Vile vile Vivian anamwambia Desmond kwamba yeye ndiye mwanaume wa maisha yake, pamoja na yote aliyopitia nyuma, lakini ameyasahau na amefocus na yeye Desmond. Na huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu wa paa unaoitwa She Was Rejected For Marrying A Poor Man. Saluti kwako, unaendelea kuzingatia Angle na SD Recap Movie kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Have a good day, love you all.